Nairobi.
Mtazamaji, katika kisa cha kusikitisha, wakazi wa Baringo ya Kusini wamesalia na mshangao baada ya watu wasiojulikana kuvunja mochari mpya ya Marigat na kuiba baadhi ya vifaa vinavyotumika katika kuhifadhia maiti. Ni kisa ambacho wazee wa jamii zinazoishi katika eneo hilo wameonyesha kuwa, ama wameonya kuwa waliotekeleza watapata laana, wakisema kuwa ni mwiko kuvamia makafani kulingana na tamaduni zao. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Hatua chache kutoka mji wa Marigat, kaunti ya Baringo, ni hospitali mpya ya Marigat ambayo bado haijafunguliwa rasmi, ila kufikia sasa ni wodi ya wagonjwa wa kawaida, chumba cha upasuaji na wodi ya kina mama wajawazito pekee zinatumika. Jengo hili lililo pembeni na kuzingirwa na kichaka ndiyo mochari ya pekee iliyonuiwa kuhudumia eneo la Baringo Kusini na Tiaty, ila hata kabla ya mwili wowote kuhifadhiwa hapa, imevamiwa na watu wasiojulikana.
Chumba hiki kilikuwa kimejengwa kimekamilika na hata kikawa kimewekwa ile rumu ya baridi, cold room, ya kuweza kuhifadhi miili karibu 8. Lakini wakati tulikuwa tunakaribia sasa kufikiria tukifungue kianze kazi, wizi uliweza kufanyika hapa
Wezi hao wanaripotiwa kuiba vifaa muhimu vya kuhifadhi maiti pamoja na nyaya za umeme siku chache zilizopita, hali ambayo imelemaza matumizi ya chumba hiki cha kuhifadhi maiti.
katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa, na kama vile tunavyojua bila hizo trays basi ni vigumu sana kuweza kuhifadhi pale mwili. Yaani tukiweka underground cable hadi kwa hiki chumba cha kuhifadhi maiti, lakini cable hiyo iliweza kuchimbwa na ikakatwa ikaibiwa.
Ni kitendo ambacho kimelaaniwa na kuwaacha wakazi kwa mshangao, kwani ni mwiko katika tamaduni za jamii zinazoishi hapa, wengi wakiogopa suala la kifo cha binadamu sembuse kuibia wafu.
Kwa kimila yetu wa Afrika, mtu akiiba mochari ile bado haijafunguliwa kama hii, yeye nitakuwa mtu ya kwanza kufungua, na sio laana, ni hivyo tu, sababu unachopanda hiyo ndio utavuna.
Ujenzi wa mochari katika eneo hili ulitokana na changamoto za huduma za kuhifadhi maiti, wakazi wakisalia kutafuta huduma hizo kwa gharama ya juu wanapopoteza wapendwa wao.
Kila mtu analala na lazima asikwe na lazima aende kwa mochari. Tulikuwa tukienda mpaka Nakuru mpaka Barnet, alikuwa ni changamoto na itakuwa very expensive kubeba maiti mpaka mbali 30,000, hatuna hiyo, lakini kwetu hapa ni kilomita 1 tu.
Koti yetu ya Marigat ilikuwa launched juzi. Kwa hivyo ukifanya maneno kama hayo, usifikirie utawekwa hapa na ukae kidogo na urudi nyumbani.
Vijana kutoka mtaa wa mabanda ulio karibu wanashukiwa kuhusika katika wizi huo, biashara ya vyuma vikuukuu ikisemekana kunoga eneo hilo. Ken Gachuhi, KTN.
Aliyekuwa seneta maalum.